Mimi kama Kamau wa Kisumu, mimi pia nitaongea tu maoni yangu. Kitu ya kwanza, Kenya si Tanzania. So ukiongelea hapa, ongea Kenya, tuko Kenya, hatuko Tanzania. Kenya iko na nini zake zenye zinafuatwa. Sisi tuko na freedom ya kila kitu, tuko na sheria. Kenya si ile Tanzania watu wananyongwa ovyo ovyo. Hapa hata rais mwenyewe akijaribu kuninyonga yeye pia anashikwa.
Ndio.
Kwa hii Kenya yetu, hata rais yangu hawezi nifanyia mabaya. Hii si Uganda, hii si Tanzania. Kitu cha pili, wewe ambao unatusi watu hapa, jana ulienda kwa Raila. Ulienda na tumbo yako empty. Ulipeleka nini?
Alikuwa anapea.
Nini ulienda nayo hapo?
Alikuwa anapea.
Unakuja hapo unatusi watu wengine na wewe ulienda na tumbo yako kupanga line kukula.
Alipeleka chakula.
Unaongea hapa vibaya.
Sasa haitaki hasira.
Unaongea hapa vibaya. Na ukienda kwa kina Raila, umesikia watu wa Nairobi wanaitwa, umepanga line. Wageni wa Kalonzo wanaitwa, umepanga line.
Umefungua tumbo bana.
Watu wa nyumbani wanaitwa watu wa Bondo, umepanga line. Huyu mwenye anaongea hapa vibaya, kama anataka kurudi ya tano, mimi ndo namwambia bwana wewe, sisi ni watu wa Nairobi unatuaibisha. So, tuache kuchukia watu wengine hapa.
Alibebwa kama parcel.
Ndugu yangu, ile ni matanga ya kiongozi wetu, tulienda na heshima. Sisi tuko kuna tenti yetu, tunapiga ngoma yetu kando. Na huyu kijana ameongea hapa alitusumbua Heart of the Lion. Alitusumbua huko sana.
Tabia mbaya.
Tuwache njaa mingi. Hii njaa ya Nairobi waje kupeleka kwingine. Siku moja utaaibisha watu wengine. Na next time speaker ya hii bunge na president, tukienda mahali watu kama Heart of the Lion msiwahi beba kwa gari.
Aibu.
Hilo ni aibu.
Anapeleka njaa huko.
Next, Mr. Speaker. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, you are a man and a half.
Yes.
Kenya ulifanya jana kwa matanga ya baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu yoyote amefanya.
Iko.
Ng'ombe 100 mwanaume moja. Hata wakale walisanyana wote wakapeleka 80. Ama wakale wakupeleka 80.
Walipeleka 8.
Kama wakale wote wa Rift Valley wote hadi uongeze President William Samoei Ruto walipeleka ng'ombe 80.
8.
Kalonzo si rais akapeleka 100.
Peke yake.
Hata bibi ya Raila akiongea kama nalia. Kalonzo, sikujua wewe ni rafiki ya bwana yangu hivi. Hadi sisi tunatoa machozi wa kila kidogo tunapata wanalia na tizi wana watu wanalia wanapunguza machozi. Si ulilia?
Kabisa.
So, kitu Kalonzo alifanya, kitu kama mfanya mzuri, mtu amefanya mzuri sema mtu amefanya mzuri.
Yeah.
Yes.
Hatusiweke siasa mali siasa itakikani.
Wasiweke hasira. Alienda kwa ndugu yake bwana.
Unasikia? Tukienda kutembelea baba Raila Amolo Odinga, tulienda kutembelea kiongozi, tulienda kutembelea king, tulienda kutembelea ule king ambaye amelala mali pake. Ile si siasa. Tusipige siasa mali siasa itakikani. Ndugu yetu, 2027 bado kuna mwaka moja, hata kampeni bado haijaanza. Nani amekwambia huyu Ruto anasimama 2027? Nani amekwambia Kalonzo anasimama 2027? Na wewe nani amekwambia wewe utafika hiyo 2027 yako? Nani amekwambia? Jiulize, wewe nani amekwambia?
Tuendelee, tuendelee.
Hujui, hakuna mwenye anajua ya kesho.
Hakuna mtu anajua. Ni Mungu tu.
Tukiongelea tuongelee ya leo.
Ni Mungu.
Sio tukipiga hapa unakuja mimi Kalonzo lazima. Kwanza hata Kalonzo pia hajui kama atafika.
After you.
Ruto pia hajui kama atafika, wewe pia hujui. Sisi wote ni maiti amekufa na tunatembea na maiti yetu.
Sisi ni waishi watarajiwa.
So, tupige siasa nyingine, uza tu sera yako kwa mtu wako.
Correct.
Ule mtu mwingine akikuja uza tu sera yake kwa mtu yake. Lakini ile siasa ya vita ilisha kitambo. Sasa hii ni siasa ya akili. Mandugu zetu, sasa hii ni siasa ya akili. Tuliona jana mama yetu Aida aliongea vizuri sana.
Correct.
Mama Aida aliongea vizuri sana. By the way, huyu mama ni wise. Alafu amesema katikati. Umoja ni mjanja, anasema mimi si mwanasiasa, mimi nitembelee tu.
Yeye ni mwalimu.
Na wewe utakuja
Mimi ni mwalimu.
Bora kuja na bahasha.
Sasa hata Ruto sasa akirudi na ng'ombe 200, si hatuna shida, ule ni mwalimu. Hatujakulazimisha. Na watu wa Bondo, kitu mbaya pia lazima tuseme ni mbaya. Tangu baba kufe sasa hii ni siku ngapi? Mwezi moja.
Wanakula ng'ombe nne kila siku.
Hawataki kurudi kwao.
Ng'ombe nne.
Wanalala huko.
Songa nyuma, songa nyuma bana.
Sawa.
Endelea.
Pole.
Ng'ombe ine.
Watu wa Bondo, Siaya County. Watu kwa Kinomusu wana watu wa Siaya. Waje kutuaibisha bwana. Iko sawa? Haya.
Wanakula ng'ombe ine.
Watu wa Bondo, na hii naye nilisema lazima tuseme hapa. Hata kwetu matanga ikifanyika siku tatu kila mtu amerudi kwao. Hadi sister yangu.
Si huko ni kwao.
Lakini watu wa Bondo, watu wa Nairobi wameita watu wa bunge Jacaranda. Nauliza watu, hawa pia ni watu wa bunge wa Jacaranda. Watu wa Bondo wanapanga line. Mrudi kwenu. Mwache kupea mama ile kazi ngumu. Matanga ilishaisha, kila mtu arudi kwao.
Amesafisha roho sasa.
Ng'ombe si yenu, ng'ombe ni yao.
Baadhi kuna aibu zingine hata wewe mwenyewe ukiona.
Kula ine kila siku.
Huo mtu ni Mluya.
Hao watu wa Bondo bado wako nyuma sana.
Huyo Heart of the Lion.
Bado mko nyuma.
Wa wapi?
Mwache kukua nyuma zaidi.
Wa wapi?
Njaa mingi.
Wewe tuwaibishe tu.
Mnasumbua mama Ida.
Hao na Museveni ni sawa tu.
Kamau tuwaibishe.
Yaani watu wa catering kila time, catering kila time, catering.
Tuwaibishe venye unataka.
Ine ine.
Kamau tuwaibishe kabisa.
So, by the way, hatujafurahia.
Kula ine kila siku.
Kuna watu wengine wewe unaongeza kasara juu ya kasara. Surely. Si muachie wageni pia wapumzike.
Kamau, hiyo ni siri ya boma bwana.
Tulipenda baba, lakini baba shazikwa. Tuachie wageni watembelee mama.
Kamau unatoa siri ya boma sana bwana.
Tuachie wageni sasa watembelee mama, wapige story na mama. Mama ilikuwaje hii na hii na hii. Lakini hata ile mama hata pewi nafasi.
Penje.
Sisi ni wageni tumekuja, mama anakuja kwetu, wamechezana. Sasa unga ya Raila ni vijitu hizi isha, baba walijipanga. Lakini tafadhali, tafadhali mrudi kwenu. Ile ilikuwa state burial. Venye mlikaribisha watu kwa ile boma, tutaomba William Samoei Ruto apeleke BSU pale warudishe watu kwao.
Hiyo ni matanga yao bwana.
Malori ziko.
Hiyo iko. Na William Samoei Ruto mali huko. Mama Ida anapitia machungu. Tafadhali. Ilikuwa state burial. Ulipeleka watu pale, tafadhali rudisha wale majesu pale. Watu wapewe viboko warudi.
Wamekatalia huko.
Si wadanganyi. Watu wamekataa kutoka kwa ile boma, wanateka advantage. Hata Raila alikuwa ya kila mtu, hata sisi tulienda tukatembelea one day tukarudi. Tukue na heshima. Watoe wale watu wengine pia wapate nafasi ya kufanya nini? Wakurudi. Maindia walikuwa huko, watu wa India wanashangaa kwani nini inaendelea kwa hii boma? Kwani baba hajaizikwa? Na leo hii walai ungepata nafasi ufike kwa baba ya Raila Amolo Odinga boma yake. Unadhani baba hajazikwa? Yaani watu wamejaa.
Wanaomboleza bwana.
Watu wamejaa na matendo za kata ziko busy. Hata kiti patikani. Ruto, tuma watu wako, watu wafukuze warudi kwao.
Hiyo chakula nani atakula?
Watu warudi kwao. Mama Ida sasa pumzike, arudi Karen atulie na familia yake.
Hiyo chakula mbaki nani?
You are sure Mama Ida hajapata nafasi hata ya kukaa na familia yake chini hata dakika 5 waongelee story ya familia yao. Na yeye pia anatamani ndio kukaa na kijana yake na familia yake waongee hata na Oburu wakiwa wawili. Waseme inakuwa aje, ndugu yetu sasa ameenda, ikuwe aje.
Yeye usiki na sisi.
Hiyo nafasi ipatikani. So, nikimalizia Mr. Speaker, baba tumeamini, tulienda kwa kutembelea, umeenda.
Ni mingi sana.
Ni uchungu, inauma kila mtu. Na niko sure siku moja sisi wa Kenya bado tutapata tu mtu mmoja. Hata kama inapatikana karibuni, lakini itapatikana we mwenyewe mwenye kama maybe unaweza tuzalia mtu akuwe kama baba Raila Amolo Odinga.
Kidero tosha.
Juu hata baba alianza hivi. Na hata mimi niko sure siku moja mtu tu atapatikana.
Evansu.
Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.
Jasuba.
Ah, nena.
Ah.